Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mpenzi mtazamaji, leo hii niko na Sheikh Abdulsalam Ahmed Ayub ambaye atatueleza kwa ufupi kabisa dua ya kumwingilia mke.
Naam. Naam.
Na dua hii watu wengi huwa wanafikiri kwamba ni unaweza kumwingilia tu mkeo hivi hivi, lakini kumbe nazungumza kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu. Kumbe kuna dua bwana Sheikh, kuna dua kumbe.
Naam.
Naam, basi mtazamaji angependa kupata jinsi ilivyo, yani kwa maana kwamba angepata kufahamu dua hii ni dua gani na inasomwaje.
Ndiyo. Kuna makosa kuacha hivyo ambao huwa tunayafanya sisi.
Naam.
Hata wakati wa kuoa vile vile kuna dua.
Aha.
Wakati wa kuoa kuna dua.
Kwani mtu
Kabla hujamwingilia yule mke wako kwanza kuna dua. Ule wakati umemaliza ndoa kuna dua pale.
kuna dua yake kumbe. Ala, basi mtazamaji pia angependa kuifahamu dua hiyo nini?
Lakini tumesahau, sio usema Allahumma salli, unampa mkono sasa Allahumma salli ala Muhammad. Sivyo. Hakuna mahala tulioambiwa kwamba wakati unaoa usema Allahumma salli ala Muhammad. Kumsalia mtume jambo lingine ambalo limethibiti, lakini si pale.
Naam. Naam.
Labda kwa mtu ambaye akitaka kupotosha tu, lakini kama ni kweli kuna dua ambayo maalum.
Naam, basi mtazamaji angependa pia kuifahamu.
Tena hiyo dua imesumuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu na upokezi katika upokezi wa Ahmad na Abi Daud.
Naam.
Katika ile dua mtu asema barakallahu laka, Mwenyezi Mungu atie baraka kwako wewe ulooa, wa baraka alaika, na Mwenyezi Mungu atie baraka juu yako wewe. Kuna ile wewe na juu yako, umeona? Alafu wajamaa bainakuma fi khair, na Mwenyezi Mungu akukusanye wewe na yule ambao uliomuoa katika khair. Tena ikaja fi khairi katika nakiri, sio katika maarifa, kaja katika khair yoyote ile.
Naam.
Akupe. Unaona, hii ni dua ambayo unamwombea yule ambaye alooa, unampa mkono, katika kumpa mkono unamwombea hii dua ambayo ilothibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ama dua zingine, rabbana atina fadhama ja'alna hivi, hizi zote hazikuthibiti, lakini ilothibiti ni hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo tayari waondoka na mke wako tayari hapo, inshallah. Kuna dua nyingine tutaileta, umeshamuoa mashallah, ndio umeingia ndani ya nyumba na kadhalika, waisoma ile dua. Lakini twaleta hii ambayo ulioitaja wewe kwamba katika dua inda aljimaa, wakati sasa ndio kutana na yule mwanamke, unapotendo lenyewe la ndoa lililochukulia wale, ili ninyi muweze kufanya nini?
Naam, watendo wenyewe. Ndio, angalia msikilizaji na mtazamaji.
Kuoana.
Kuoana.
Kwa hiyo ndio walileta lile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam laiti kama mmoja wenu atakapomjilia ahali wake, ahali ni mke wake, qala, nasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu Mola wa haki, janibu ni shaitani, niepushe mimi na shaitani.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Umenielewa? Wajanibu shaitana ma razaqtani, utuepushe na shaitani na kile ambacho utakachotupa mimi na huyu mke wangu. Unaona, unajikinga, si kuingia tu kama vile mbuzi.
Naam.
Hata mbuzi nayo ukiangalia mbuzi utakuta kwamba na ana utaratibu wake.
Ana utaratibu wake naye. Naam.
Kwa hiyo ni kwamba mtu ambaye atakayesema hivyo au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuruzukuni ninyi mtoto wewe au yule na mke wake, basi shetani yule mtoto hawezi kudhuriwa na nani? Na shetani, kwa ajili ya dua ile ambayo uliofanya nini, ulioiomba.
Na Ibilisi. Naam.
Twarudia tena kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza kwamba mtu unapokuwa umekutana au akutana na mke wako muda wote, wakati wowote, iwe mchana iwe usiku, si wakati utakotaka kufurahi, usikwende usiingie ingie tu hivi hivi. Kuna mudaaba ile kuchezeana, mmemaliza hilo, ndo shughuli yataka kuanza sasa. Sasa jambo Mungu analielewa mwenyewe alivyoliumba hilo jambo na alivyoliweka.
Naam. Lakini shekhe, kuna watu wanawatia mashaka kwamba pengine katika kufanya ile tendo labda ile hamu ikazidi akajikuta ameanza kabla ya tendo. Nini anatakiwa kufanya?
Sasa hilo kasahau kama vile kula, hata kama vile ambaye atakafanya hivyo, lakini ataisoma hii dua madhala atakapokumbuka ataisoma hii dua.
Naam. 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 Aha, kwamba sio kwamba iache tu hivi hivi mradi.
Asiache tu kapita hivi hivi.
Naam.
Lazima mtaje Mwenyezi Mungu. So, kuna mapumziko, yawezekana yakaja mapumziko fulani yale.
Mapumziko fulani. Naam.
Inaeleweka, tusiseme vitu vile, lakini dua ya kusoma ni hii.
Naam.
Na Waislamu wengi twajua tu ni kuoa tu, ndio kuoa ndivyo, lakini kuna hili ambalo latakiwa uliseme wewe, Allahumma janibuni shaitan, Mwenyezi Mungu niepushe mimi na shaitan, wajanibu shaitana ma razaqtani, uniepushe na shetani kwa kile utakacho turuzuku.
Naam. Naam.
Mtoto kitupa sisi, utuepushe shetani.
Naam.
Shetani asiwezi kuingilia katika masala ya huyu mtoto.
Naam.
Hizi ndio dua ambazo zilizothibiti kwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tena imepokelewa na Bukhari, ambayo baada ya kitabu Qur'ani ni masala ya Bukhari na Muslim, ni hadithi ya Bukhari na Muslim.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hili ni swala ambalo kila Muislamu aweze kuelewa kwamba kweli napooa ni hivyo, si kuoa tu kwamba ukose kuelewa hata masala haya.
Nafahamu. Na lakini dua hii shekhe, dua hii na mwanamke naye anatakiwa asome au?
Wewe si ndio unafanya kazi bwana?
Aha.
Wewe ndio unafanya kazi.
Nafikiri umesikia mtazamaji au umemwelewa shekhe kwamba hii dua inasomwa na mwanaume, yani yule mume, na ni kwa watu waliooana tu, sio watu ambao.
Yafanyiwa. Mwanaume tu. Kwa walioana. Wewe usimundoe mke kwa sababu huwezi kuwa na mke kama hujaoa, utampata wapi?
Naam, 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 naam.
Katika sheria utaratibu wa dini ya Kiislamu, huwezi kumpata mke mpaka wewe.
Naam. Uoe. Ukioa ndo unapata mke.
Lakini sasa mtu hawezi kuwa na zini akatumia hili na wakati mambo ya kishetani yale tu ambayo la taqrabu zina.
Alafu akatumia dua itakuwa naam.
Sasa wewe useme kwamba akanitumie hii na wakati wafanya mabaya machafu.
Haipendezi.
Shetani mwenyewe umemkaribisha katika lile. Alafu sema wajanibu ni shaitana ma razaktana, utuepushe shetani kwa kile utakachokuwa umeturuzuku sisi. Ni wewe ambao umeoa ule mwanzo, kwamba si wakati wa mwanzo, yani muda wote ule ambao wataka kukutana yule mwanamke mchana jioni, lakini mmeshamaliza mudaaba wenu kuchezeana nini kila kitu mtakapofanya vile mnavyoelewa, Waswahili mwaelewa mengi.
Aya, shekhe, mimi nakushukuru sana mwalimu, na nafikiri wakati ujao tutapata ile darasa kidogo.
Inshallah.
Kumbe wakati wa tendo la ndoa kati ya mume na mke, kumbe kuna kuchezeana. Kwa hiyo hili nafikiri libaki kama somo lake, watu wajue kwamba sio tu kuvamiana.
Waarabu wanaita mudaaba.
Naam.
Mudaaba, kuchezeana.
Naam.
Sana fanya mudaaba.
Naam.
Ile loma si watu wasema ni wazungu. Aya, alikuja katika Uislamu, Mtume aliyaelewa zamani.
Naam.
Na tulikatazwa kuwaendea nani wale mpaka apate ile hamu ashki ile, mpaka sikie kwamba sasa mimi niko taabani hivi.
Naam.
Nasikia raha, lakini hivyo hivyo shekhe.
Naam, maana wanasema hata gari linawashwa kwanza linaunguruma alafu ndo linatembea.
Ataumia, utamuumiza halafu sehemu zake utamuumiza.
Mtazamaji, bila shaka kwa kifupi nimemkatisha shekhe, lakini inshallah tutarudi tena kwa ajili ya hili. Amezungumzia dua ya kumwingilia mke kuanzia pale ambapo amefunga naye ndoa, na kwa maana kwamba dua ile ambayo tunawaombea dua ile pale, lakini pia dua ya kumwingilia mke imetajwa pia.
Naam. Naam.
Shukrani sana Mwalimu Abdusalamu Ahmed Ayub.
Shukran, barakallahu fik.
Nilikuwa naye hapa katika kipindi hiki cha kujuzana masuala haya na yale.
Jazakumullah khair.
Jina langu ni Shabani Mwenye Kayoka, nikutakie utazamaji mwema wa Qiblatain Online.
Jazakumullah.
Asante na siku njema.
Amin, inshallah khair. Barakallahu fik. Jazakallah khair.